Kushiba pilau sasa hivi naona una nguvu na unaniambia umekwazika. Kitu gani ambacho wewe kimekukwaza God Yanga?
Kakangu Isaa Dede, kama kuna kitu kimenikwaza ni kuona picha ya mwandamizi, picha ya kiongozi ambaye ndiyo nyota wa tasnia ya michezo ya mpira wa miguu Tanzania ikichanwa na watu wapuuzi, watu wa ovyo, watu ambao hawatumii akili. Unajua,
Kwani yule ni engineer yule?
nikwambie kitu Isaya, hata ukitumia mfano ukachezesha kidogo tu, lakini icon pale tayari imeshakuja picha ya sura ya president, umeelewa? Lakini unapozungumzia jina la Engineer Hersi Ali Saidi, ndio icon ya football ya nchi. Yaani uende Marekani ukionyesha tu Engineer Hersi watu wanajua huyu ni kiongozi mkubwa wa mpira wa miguu Tanzania. Uende kokote Australia, uende wapi, uende wapi. Kuna namna ambavyo kama walikuwa wanahitaji kumtambulisha mchezaji wao kwa kutumia sura ya Yanga, kwa kutumia nembo ya Yanga, sio kwa kuchana picha ya kiongozi wa klabu kubwa kama ile. Sio kama unanielewa sana.
Ile kuchana inamaanisha nini?
Ni makosa. Naweza nikafananisha kama unataka kuchana picha ya rais wa Marekani. Ni makosa kama unataka kufananisha na kuchana picha ya rais wa nchi yoyote ile duniani. Yaani kiongozi wa taasisi kubwa ya kiserikali, rais, halafu wewe unachukua picha yake unachana. Ndio kitu ambacho amekifanya Madunduka. Sasa nitoe wito au nitoe rai au amri. Ile picha, ile video kwanza itakuwa ishushwe.
Sio ombi tena.
Sio ombi tena.
Amri.
Amri kwao digital sijui nini hao mawa makolo.
Amri kwa nani sasa? Admini wa
Anatakiwa afute mara moja anaposikia sauti hii inaongea. Sauti inaunguruma ya God Yanga, kiboko ya Madunduka. Natoa amri, picha ile inatakiwa kufutwa.
Ndani ya masaa mangapi?
Shekhe, ili yani ni unaposikia sauti yangu tu unatakiwa utekeleze wajibu, kwa sababu umekosea mamlaka ya mpira nchini, lakini umekosea icon ya mpira wa nchi, umekosea icon ya mpira wa nchi. Engineer ni icon ya mpira wa nchi. Unapochana picha yake, maana yake unakaribisha mashabiki wa Yanga, tuwatafute viongozi wenu picha zao na sisi tuanze kuchana. Sasa tunaweza, sio, umeelewa? Tunaweza kutabobisha ya Kanjibai, tukamchezesha kidogo sura yake na sisi tukaanza kuchana. Tena sisi unajua tukifanya tunafanya mara mbili over. Sababu wao wanafanya kwenye digital. Sisi tunaweza tukachukua zile picha tukamchezesha kidogo kama alivyochezesha picha engineer. Tukabadilika mtaani afu tukawa tunazichana chana mikoa nchi nzima
Kumbe ile imechezeshwa ile. Mimi nikajua labda ni mtu anafanana.
Amemchezesha kidogo, sio mtu alofanana. Wanaweza kumleta ule mtu akaongea atafanya interview. Waambie wamlete ule mtu pale hata live, wanamtoa wapi? Wamechukua picha, wameenda wamechezesha kidogo. Sasa ni kosa kwa sababu ile ni icon ya mpira wa nchi, ni icon ya mpira wa Afrika. Ni mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika. Unachanaje picha ya mwenyekiti wa umoja?
Umetoa sasa wito kama watakaidi, kama hawataifuta, kama hawataitoa, nini ambacho wewe utafanya God Yanga?
Kama mtakaidi, sawa, na kama mtakaidi maana yake ni wanayanga wote ndani ya hizi siku 2 kama hawajashusha ile video haijafutwa, maana yake kila mwana Yanga ana wajibu wa kutengeneza picha au video yoyote ya kiongozi wa Madunduka na kuifanyia dhihaka, kwa sababu uwezo tunao. Mwana Yanga yoyote, hili ni la kwetu, tunataka tulibebe. Ukiona hawajashusha ile video ndani ya siku hizi 2, maana yake ukiona picha ya kiongozi wa Makolo, nenda kaichezeshe kidogo, ipoteze tu uhalisia wa sura yake, lakini mtu akiangalia anaona hii picha ni ya kiongozi wa Madunduka, ni kiongozi wa Madunduka, ianze kuifanyia dhihaka. Sisi tunaweza kufanya dhihaka nyingi zaidi ya hiyo. Hiyo ni dhihaka kwa kiongozi wetu. Yule ni rais wa klabu kubwa zaidi. Huwezi kufanya dhihaka na Shekhe, sitaki kuongea.
Wewe imekuumiza sana.
Mimi nimetoka kwenye harusi ya mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika. Ndoa kubwa, sherehe kubwa, tupata mwaliko wanachama, tumekuja kusherehekea na rafiki yetu. Lakini yani raha yote unataka kutuchefua kwa sababu ya hivi umeshindwa kutambulisha wachezaji. Umeshindwa kutambulisha wachezaji. Umeshindwa kabisa kutambulisha wachezaji. Ndio mpaka uende ukachukue picha ya kiongozi wa timu fulani uichane. Natoa wito, ni siku hizi
Alafu mbele imekaa picha tajiri kabisa, billionaire.
Nakwambiaje? Alafu anataka kukompea vitu ambavyo havimuingiliani. Kwa kumbe tajiri yao anafanana na rais wetu. Si bado hatujafika kwa tajiri ujue. Si umeelewa? Hapa wamegusa kwa engineer. Kija siku wakigusa kwa gari ndo tutakuja kupiga siku mtu kelbu. Hiyo nakwambia kabisa. Siku wakijichanganya wakaweka na ya tajiri kabisa. Kelbu zitatembea pale Msimbazi. Mimi si nakwambia pale maeneo ya Msimbazi pale watu wanakozoza sijui vindala sijui nini pale watu watatembezewa kelbu. Kwa sababu naona mambo sasa hivi yashakuwa mengi, afu muda ushakuwa mdogo. Tunaelekea kwenye mambo ya maana kibao chani hapa. Kesho tutakuwa tucheze mechi national team, watu wanataka kutuchanganya tena. Sasa hivi unachanya picha president, unachanaje? Nani kwanza hivi ule mkono wa nani? Huo mkono wake hautaki au vipi? Au mnataka tuanze kusoma kunuti sasa hivi?
Kwa ule mkono.
Ule mkono wote tende.
Alochana.
Alochana Kwanza ule mkono wa nani watajane?
kunuti.
Kwanza watajane. Aliyechana nani?
Alochana nani anapigwa kunuti?
Apigwe kunuti haraka sana kina mzee Msumi, kina mzee Mpili, kina kikao. Chukueni ile picha ya president weka pale. Piga kunuti. Aliyechana mikono yote tende kama vipi hapa tatama janga. Mikono ikatike tu. Dharau. Mnadharau, mtadharau. Afu ni watu wadogo tu. Mtadharau kwa timu yetu. Nyie subirini. Ule kiongozi mkubwa sana mwezi kuleta dharau kama hizo. Yaani nimewamind oa kama yani nimewamind kinoma noma. Hakunaga utani wa namna hiyo kuchania na picha za viongozi. Oya nimewamind. Eleweni kwamba mimi nimewamind, yani mimi nimewamind. Na kama mnataka michezo hiyo, picha za viongozi wenu kuzichezesha tunazichezesha vizuri tu. Hapo tunachana.
Nilikuwa bize kidogo na mambo ya ndoa. Nimeshaoa inshallah na mama ameshamalizika alhamdulillah, kila kitu iko sawa. Sasa hivi mimi ni mume wa mtu.
Nimefanya kazi nzito sana kuhakikisha anaoa.
Wakati nakuja njiani narudi, kuna jambo nimeliona mtandaoni. Nikasema siwezi kusubiri saba ziishe ndo niingie kazini. Naingia kazini usiku huu. Walichokifanya leo tutakisawazisha. Ni swala la muda tu kutoka leo. Kwa hiyo nimwambie vijana wangu wa digital, utambulisho tuliofanya wote tuusimamishe, tunarudia. Sasa tusiingiliane. Tusiingilie na tusipangiliane.
Sababu ya picha
tulichokianza leo tutakisawazisha hapa hapa. Kwa hiyo tumesimamisha shughuli zote, tunakwenda kuanza upya. Tutaingiana maungoni. Na sasa hivi sasa hivi sina uoga na mke ananiombea taingia zaidi. Waambie, wape ujumbe huo. Kazi inaanza leo usiku. Hamna muda kusubiri saba hapa. Leo leo unaanza kazi. Hawasemaje mzee?
Nitakuwa shahidi sasa. Nitakuwa shahidi wa timu yangu. Yaani ni support uanze kazi ya leo leo. Nitakuwa
shahidi. Ningepumzika mama yuko baba. Leo leo tunaanza kazi.
Mimi naombea radhi jamani.
Leo leo.
Mimi naombea radhi kwa niaba ya wana Simba kwa walichokifanya sijakipenda. Nawaombea radhi kuhusu.
Hapana, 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 hapana.
Ndio maana kumewekwa kuomba radhi. Ndio maana kumewekwa kuomba radhi. Mimi nimeomba radhi kwa niaba. Mimi nimeomba radhi.